Kama anapiga Rubigisa kaiota kaichota kwenye nyasi ndefu akapita yule.
Mtu akapita.
Msimu unafuata timu ya taifa na Simba kaja. Nazungumzia Yanga na alama 4 brother, ambazo ukitoa Yanga unitajie timu nyingine Afrika yenye alama nyingi zaidi ya hizo. Tango kwa Romain Folz, ongea Romain Folz. Na Romain Folz ni mwalimu mzuri ambaye anaweza kuwafaa. Usicheke.
Baruku amemtafuta mno.
Alikuwa Pemba, mimi nilikuwa alipanda ndege alienda Pemba.
Alikuwa Pemba kumbe. Mbona hajamwaga ndugu yake bwana?
Akaenda kuonesha makaburi ya watu wa zamani wa dini wa Pemba. Sio kazi yako Gamba, utasoma albadili kodi yako unalipa na mtu bwana, umjue anatoa wapi. Ongea habari nyingine Chagamba, hakuna cha albadili pale. Wale wameshachanganyikiwa lilopo.
Mimi simuona kama jana hivi watu wamesema kwamba wanaenda kumshtakia Mwenyezi Mungu.
Mimi nitawapa chumvi ya mawe atenia. Si wataka kujua wenyewe. Baraka wanatoka kwenye ukumbi kama mvurugwa, akitoka viwanjani unakimbia mtu mzima kama yule. Kwa hiyo unaona kina Zubeda anakimbia Mike, unaona kina Mangungu wanapitia mlango wa uani wa chooni kutoka kwenye mkutano. Nilikwambia Ali Saidi, tuingilie dirisha dogo, mtoto mkataba wako wa muda gani?
Morris Abraham huyo.
Utasema tu Chagamba. Naita itapeleka kwa uongozi. Ali Shabani Kamwe, tuanze mchango kwa changia ngamia na sisi tushiriki kwa ua. Habari zingine bwana.
Kwa hiyo nyie
Sisi sio hatuzungumzia albadili, sisi tunazungumzia Yanga na alama 4 Chagamba.
alafu kabla tuende kwenye badili bwana alikuwa afai.
Katika vitu anavyoweza Romain Folz ni kuiongoza timu ilikuwa inapata matokeo mabovu. Sasa Simba tuna matokeo haya Chagamba.
Kwa wana wafaa.
Simba kafunga michezo mitatu. Kuna mtoto mmoja yule wa Simba anakujaga na mifumo 800. Sasa mbona uelezee ubora Yanga? Wewe kila siku unaeleza matatizo ya Simba. Sikiliza viongozi wanachokizungumza, alafu rudi kwa mashabiki, alafu niambie wewe unahisi kuna kiungo gani cha mwili kimetikisika? Kile tumeanza kufuatilia mipira toka na kina Ezekiel Malongo na Lima Mchuka wanatangaza soka, ndio tunafuatilia mpira. Tanzania kuna redio mbili, sote Tanzania Zanzibar na redio Tanzania. Kambana na penalty ya 7 National Island na anakosa tuta.
Alafu akiweka Saidi Bahanuzi watu wanafanya yeah.
Chagamba nenda kupiga kwenye msimu na redio, maana nilikuwa na redio ile. Kwa sababu ilitangulia huko.
Kutoka Mikoroshini Temeke niko na Mohamed Makawila mitaa yake ya kujidai. Kwema ndugu yangu.
Kwema ndugu yangu, mapema kabisa asubuhi ya leo.
Kumekucha.
Kumekucha na pilika pilika zinaendelea. Bana sisi.
Angekuwa mzee Masato angekwambia niko maeneo yangu ya kujidai.
Yaani kweli ni sahihi sababu unavyozungumza.
Mikoroshini kwenyewe.
Eneo hili hata ukinichoma moto siwezi kuungua zaidi. Utapata makovu kidogo tu.
Wataki kuokoa.
Watakuja hata kama umekudhulumu eneo hili huwezi kunichukua. Labda uje na askari. Lakini askari sheria.
Askari ndio atakusaidia labda kukuteketeza.
Yaani akija askari maana yake tena wananchi ndio watapoa, kumbe ni serikali bwana. Lakini eti wewe uje na ndugu zako ning'oe hapa.
Shida kabisa.
Sio kweli.
Haiwezekani. Bwana, kuna mengi yanayoendelea mtandaoni, lakini yapo mengi ambayo yanazungumza. Japokuwa ligi imesimama, lakini mambo ya mpira hajawahi kuisha na yanazungumzwa kila ukikucha.
Yeah.
Kuna mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na timu yako ya Young African. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeona msemaji wako hajavipenda kuendelea kuzungumziwa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao hawajapenda kile ambacho hawajakipenda kile ambacho pia kama amekizungumza, ama wewe unakubaliana na wale ambao walikuwa wakizungumza kile kitu kama vile ambavyo Ally Kamwe alivyokuwa anawakanya.
Nafikiri kwanza hatujawahi kukataa kuzungumziwa, hatujawahi kukataa kuzungumziwa kwa sababu kinachozungumzwa maana yake kinakuwa wanasema kinafurahisha. Kile kinachozungumziwa sana, kinakuwa kinafurahisha watu.
Kinafurahisha.
Kwa sababu hiki tunachokifanya Young Africans kinafurahisha watu wengi.
Yani inakuwa bidhaa ya wengi.
Yaani wewe leo hata kwa tuna ndege nzuri, watu wanakuja kupanda watu wengi kwa sababu ndege si nzuri. Kwa hiyo Yanga hatuwezi kukataa mijadala hii, lakini kwa bahati mbaya nafikiri mijadala inalenga zaidi kwenye kutaka umaarufu.
Inajitangaza
Hiyo ndio shida, yani umaarufu, kwa sababu kama kuna mchambuzi mmoja nilimsikia anasema, mimi nasema ni mpiga kelele, maana mchambuzi mimi najua kina Mbangile kina wengine napiga kelele tu.
kwenye kutoka umaarufu.
Ambao tofauti yao yeye anaweza akaa tu amepata ajira kwenye redio basi. Yaani usio shida ya Tanzania wengi, ukishakuwa kwenye kituo cha redio tu anaamini ndio unajua mpira.
Makosa yao ni
Au kuna mtoto mmoja yule wa Simba anakujaga na mifumo 800. Sasa mbona uelezee ubora Yanga? Wewe kila siku unaeleza matatizo ya Simba tu.
kwani ngoja yani
Wewe mchambuzi unataka uelezee habari zote. Zungumzia Yanga Afrika na pointi 4 kwenye Champions League, timu gani nyingine ya pointi zaidi ya Yanga? Ndio elezea hilo. Kama leo unaichambua National Ahly kwamba iko matokeo mazuri, Yanga Afrika sina alama 4 vipi?
Sana ahali.
Haijaruhusu bao hata moja. Mbona uelezee hii? Sasa wewe unachukua tu Al Ahly, Al Ahly atakuja kumfunga Yanga hapa, atakuja kumfunga Yanga kule, Yanga na mechi ngumu, atafungwa na Para. Wewe unajua kama Yanga nina kuchukua alama moja kwa kabili.
Mimi mwenyewe sikutegemea.
Sasa itashindwa hii kafa shatua onyo. Ile napigwa makopo nimechukua alama moja. Hii nachukua tatu pale. Na kwenda kuchukua tatu pale pale.
Hii unaenda
Wala sio na usiogope Chagamba.
Kweli?
Hata tatu za Ahly nazitaka vile vile. Ni ngumu lakini nazihitaji. Si nipo na kundi moja.
Nyumbani kwake.
Na pale pale Cairo nataka tatu.
Huwa hata wasiara.
Wewe hujaelewa, unajua kuna kuhitaji na kuna kupata. Uwezekano wa kupata ni mgumu kwa sababu timu unaenda kwenda kucheza nayo Cairo ni timu bora. Lakini mahitaji nahitaji.
Ndio.
Kwani kuna sasa mtu anakuambia bwana Yanga wasijiona amefuzu. Wewe ushakumsikia shabiki wote wa Yanga, hata yote wa Yanga ambaye unajua huyu ndo ana kiwango cha mwisho cha uelewa mpira, akasema Yanga amefuzu?
Kuna ambao wanasema nusu finali Yanga hii.
Ngoja. Yaani huyu anasema anahitaji nusu finali ni sahihi kwa sababu yupo kwenye mashindano na anashindana. Hata Simba sasa akisema anataka nusu, si bado yupo kwenye mashindano? Yeye anaruhusiwa kusema, wewe unazungumza kusema. Lakini huyu mtu ambaye anakuja kukwambia Yanga hamjafika robo finali, anataka kuniambia sisi Yanga wote hatujui kama hatujafika robo finali.
Nafahamu.
Lakini hapa kinachozungumzia nini? Celebration hii ya kuvuna alama 4 kwenye mechi mbili na inaruhusiwa.
Yaani mnazungumzia ambacho kishapita na kipo.
Ambacho tushakusanya tayari, kwa sababu mpira unaruhusu kushangilia hata bao la kusawazisha. Kama umefungwa mbili, wewe upata moja unaruhusiwa kucelebrate. Ndio football hiyo. Unaruhusiwa kushangilia ushindi. Unaruhusiwa kushangilia kufunga goli. Sasa kama sisi tumepata alama 4 kwenye michezo miwili ya Champions League hatujaruhusu bao. Haturuhusiwi kucelebrate katika pointi.
Tunaruhusiwa.
Sasa huyu mtu vipi?
Tayari mnacho? Hamjazima kwa
Ndio ajiangalie huyu si pasa, si nani, si pusi. Kuna mchambuzi mmoja anamsikia jana na hapa anakwenda kutafuta kiki. Si anaitwa Pusi, si David Pusi, si nani. Yaani ni mtu haeleweki yani. Miwani mikubwa sio bwana. Wewe unajadili Yanga na mimi wako wakungua share Yanga Afrika na alama 4. Wewe vipi? Kaa chini fanya kazi yako unatuma kufanya. Usitafute kiki kupitia Yanga Afrika.
Kwa au mnazungumza kwa sababu nahisi wanatafuta
Si wengine tumeanza kufuatilia mipira toka na kina Ezekiel Malongo na Lima Mchuka wanatangaza soka ndio tunafuatilia mpira. Tanzania kuna redio mbili tu, sote Tanzania Zanzibar na redio Tanzania.
Basi.
Basi sasa Ni yeye.
sio FM.
Sasa inashangaa wao wamekuja tu juzi kuna online media ndio hivyo mchambuzi mkubwa. Sio wengi tunajua football lakini sio wanahabari. Maana yake wao kuna baadhi ya watu wanaamini kuwa wanahabari ndio wanajua mpira. Ni rongo kwa sababu sisi tunajua football kama wanahabari wenyewe wako shule, wako chekechea, sisi tunafuatilia football. Kwa sababu hao wengine nimemwona Maxima anafundisha mpira. Ndio makelele yote unaona.
Nyie mmemwona anacheza.
Alikuwa anacheza. Ukimwambia habari za kina Rubigi Samadata unaona kama unamdanganya.
Hivi ngoja, Rubigisa ana shida gani na wewe?
Funda mpira yule. Alipiga kanzu moja mtu mmoja pale nini pale hapa.
Shamba la bibi.
Sio shamba la bibi, kanzu na mtu alipigwa mtu mmoja kikoi. Alipigwa kikoi ilikuwa nini kule Manungu.
Manungu.
Mjini Tuliani hapo Morogoro hapo. Mtu hiyo Simba na Mtibwa hiyo. Alikuja mtu mmoja Simba anaitwa Christopher Alex Masawe. Kama anapiga Rubigisa kaiota kaichota kwenye nyasi ndefu. Akapita yule. Msimu unafuata timu ya taifa na Simba kaja. Wewe hiyo. Kaja Simba hiyo Rubigisa. Kachukua kiungo. Wewe muulize mtoto wa Simba anajua Rubigisa Madata. Simba Sports. Sasa naambia mashabiki
alisajiliwa kwa sababu ya kumpiga mtu kanzu.
Sasa kanzu wakati unapata hivi hivi. Unavunjwa miguu hiyo mpira sasa hivi marefa wanne. Shagamba na vipi? Wewe mpira wakati huo mpige mtu kikoi kwenye manyasi kama zile. Ugomvi.
Kwenye nyasi za Manungu.
Ugomvi unazungumza siku mzima watu wazungumzi ushindi, wazungumzia hii. Zamani mtu akishinda goli Simba na Yanga miezi mitatu anaongelewa kwenye nchi hii.
Peke yake.
Sio sasa hivi. Yaani ile Max ingekuwa ndo kipindi kile cha miaka 2000, tuseme miaka 95, 94. Yule Max Nzengeli maana yake mpaka sasa hivi kwa anazungumzwa yeye. Yeye anazungumzwa tu. Lakini sio sasa hivi. Sasa hivi ukifunga goli kidogo Kibudeni alipata upepo huu wa kufunga kushinda dabi. Kidogo tukasema da, sasa hivi wanaona sasa tunataka kurudi kwenye zile zama zetu za zamani kwamba mtu akifunga goli Simba na Yanga. Zamani unafunga goli kama una ujenzi wanakuja kumaliza watu. Goli la kufunga Simba au Yanga. Sasa anapiga makelele saa hizi.
Wanakuja kumalizia.
Anamaliza watu ujenzi.
Kama nyumba yako
wa mtu wewe famasiala nini huyu anakuja tu kwamba anakuwa tofali anakuwa dibati. Ndio zamani ndio kwa kwa matofali nchi cha gamba. Kwani mimi nikwambia mkubwa uamini? Hii mtu atakuwa anasajiliwa kwa matofali tu. Tofali 50 mtu anasaini. 200 200 zile mtu kabeba picha samaki zinajaza kwenye nani na ameweka mtu anaweka mezani.
200
200 200 au 500 500. Sasa hiyo milioni 1 500 500 unasemaje?
Kipindi hicho nasikia 200 ilikuwa ya noti.
Ya noti mtu kashika watu wavuvi umeshika samaki mmoja kashika mashavu mmoja mkia. Sasa mtu unakuja tu unakurupuka kuna online media ndio unajifanya unajua sana. Huyu si 442. Wewe nini bana? Hiyo 442 imeanza juzi shehe. Watu walikuwa lazima kuna hiyo mifumo 442 na soka alikuwa inafanyika kwenye nchi hii. Watu wanachukua mali mtu sasa kuna watu wanapiga chenga kwanza mwanzo wa goli mpaka mwisho wa goli mtu atakufunga kamba. Hiyo mifumo ilikuwa.
Mtu mmoja.
Sisi tunazungumzia Yanga na alama 4 brother, ambazo ukitoa Yanga mnitajie timu nyingine Afrika yenye alama nyingi zaidi ya hizo.
Hivi hakuna?
Mimi sijui ndo taja wewe sasa na wachambuzi wanataka Yanga celebrate. Yaani wewe tumepata matokeo ambayo ndo matokeo mazuri zaidi kwenye kundi letu, tusicelebrate. Haya, mtaje basi timu moja yenye alama nyingi kuliko sisi kwenye kundi letu.
Kwani ngoja, yani hii topic imeanzia wapi? Mbona wana Yanga wote kama mnalalamikia hivyo?
Nani wao shida yao, sisi hatujazungumzia. Usituzuie kucelebrate brother, wewe ni nani? Kuku wa kienyeji, sisi celebrate ushindi. Tumechukua alama moja kwa Kabili tu timu yote Tanzania hapa. Weka Yoso. Combination ya timu zote Tanzania itoe Yanga, wakusanya wachezaji wote, waenda kachukua alama moja kwa Kabili pale. Mimi niko pale.
Yaani uchukue zile timu zilizobaki.
Kusanya zote Simba, Azam, Singida, si ndio wako mashindano ya Afrika, waunde timu moja waende wakacheza pale Kabili. Wakipata alama moja niko pale.
Ah, sio kweli. Kwa nini wasipate pointi moja pale? Yaani alama moja wanaikosaje Simba, Yanga, Azam combine?
Kwani bwana nafikiri alama moja nipata kwa uchezaji tu.
Kumbe zile chupa
Wewe Chagamba vipi? Sio chupa tu. Watu kutoka Zanzibar kwani nilikwambiaje siku ile?
kule mmepika.
Vipi? Sasa shamaliza.
Mmepika.
Yule Diarra atachukua sana zawadi sasa. Wamecheza Afrika. Kwa jinsi wale wazee wa Zanzibar wamefanya kazi, atachota sana zawadi.
Atazibeba.
Sana mimi nisikilize Chagamba nakwambia, wewe tupo tumeenda Zanzibar. Wewe unafikiri mimi naenda kuvisit kama wewe? Vipi?
Zile safari safari zako zile.
Kwa ajili ya hawa kuku wa kienyeji wanapiga piga makelele kwenye radio na online media, tunawaambia Yanga Afrika ni timu kubwa sana ambayo ina watetezi kuliko Ali Shabani Kamwe. Kamwe sikaanza juzi tu kwa Yanga Afrika na kuonekana anazungumza. Sisi tumezungumza Ali Kamwe yupo Yanga. Kwa hiyo watu kuzungumza tupo Yanga Afrika.
Ajaza.
Wala tujalala. Na tutauelewa mpira kuliko wao walio kwenye vituo. Ni riziki tu na mipango kufanya kazi, pengine ni professional wanazosomea. Nje. Tulieni bwana tena tuwafanye kazi. Yanga Afrika ni timu kubwa. Kama utafuta kiki Yanga Afrika tutakupa kiki, lakini utapata raha kwenye kiki yako.
Hautopata.
Sasa sisi tunaweza kuwasumbua Simba tushindwe kusumbua wewe mtu mmoja.
Wewe nani?
Wewe una meno ya kuungua unajadili Yanga bwana. Unazungumza Yanga unajua Yanga she. Sisi tushafukuza timu mzima. Wewe unafanya sana sisi. Wewe unazungumza timu ambayo ina historia hapa Afrika mzima kuna historia hiyo, alafu unakaa unazungumza tu.
Yaani
Tunakukaa saini unataka ukitaka saini ingia, usisaini tembea. Hiyo ndio Yanga Afrika. Tumefukuza wachezaji 14 waliofanya vizuri Yanga Afrika tumefukuza. Kwa tufunga hata goli 20 lakini msimamo iwepo.
wakaenda kwao.
Hiyo ndio Yanga Afrika she.
Na mkafungwa kweli.
Sisi timu yetu sio timu ya simu, ni timu ya misimamo ndio Yanga Afrika. Dunia mzima kuna timu yenye msimamo kama Yanga, wala sio na wasiwasi juu ya hiyo.
Hilo kama nalikubali hivi.
Tukikukubali sisi tutakupandisha hata kama una kitu. Na tukikukataa tutakushusha siku moja, tunakushusha. Siku moja tu.
Misimamo ya Yanga Afrika.
Sisi tunaweza kumshusha hata mchezaji wa Simba tukamshusha, tukamweka Zenga kashuka. Tutoke huko bana.
Hapo ni sasa kuwaelewa. Ndio maana
Tuna celebrate ushindi wetu kwa usitupangie jinsi ya kucelebrate na tunaaga kushangilia kwa sababu tumepata alama 4 kwenye mechi mbili. Unbeaten Yanga Afrika. Taja timu nyingine ambayo haijaruhusu goli. Tunakuuliza maswali magumu sana kushindwa na utajita kujibu. Kwenye kundi letu sisi ndio timu pekee ambayo haijaruhusu goli.
hata moja.
Ikitakiwa sasa hivi timu moja iende ambayo haijaruhusu goli kwenye kundi letu na mwenye alama nyingi anaenda naye.
Yanga.
Sasa wanazungumza nini she? Ndio unbeaten Afrika mpaka sasa hivi. Tuzungumza mabali mengine bwana.
Kwa hiyo nyie
Sio hatuzungumzia albadili she, tunazungumzia Yanga na alama 4 Chagamba.
alafu kabla tuende kwenye mabadili bwana, katika makocha waliomba kazi pale Simba Sports, Romain Folz amempeleka CGI.
Unataka kunivuruga hapa bana. Sasa shamba la bibi. Shamba la bibi.
Shamba la bibi kivipi?
Sasa anachota naondoka tu.
Shamba
Wewe unaona?
kwamba
Makocha 14 huyo. Hana bingwa hata mmoja. Sana wewe unafanya tangu kwa Romain Folz. Ongea Romain Folz. Na Romain Folz ni mwalimu mzuri ambaye anaweza kuwafaa. Usicheke. Tunazungumza level ya timu na anachohitaji. Sasa kama timu inaruhusu inafungwa mechi zote mbili za Champions League nyumbani na ugenini, home and away, sasa unazungumza Romain Folz inamfaa hiyo timu. Kwa sababu hivyo ni katika vitu ambavyo Folz anaviweza.
hiyo timu inamvaa. Yaani ngoja, Romain Folz alikuwa hafai
Katika vitu anavyoweza Romain Folz ni kuiongoza timu ilikuwa inapata matokeo mabovu. Sasa Simba tuna matokeo yao Chagamba.
kwa wanawafaa.
Simba kafunga michezo mitatu mfululizo hapa, unaiona hii mfululizo. Hajashinda hata mechi moja kubwa. Simba msimu huu nitaje mechi gani moja kubwa aliyoshinda tu? Hata Suluhu aliotoa mechi gani kubwa?
Haipo.
Nitajie. Mechi zote kubwa anakufa yeye.
Kaka amekufa dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, dhidi ya nani Petro, dhidi ya wale nani wale Stade Malien.
Zote. Sasa. Ehe. Ehe. Ehe.
Alafu mimi nilikwambia ile timu inaweza kaa ndogo ile, afu ndio ikaa timu kubwa.
Sasa wanasema anaweza kuja kuongoza hata kundi Said Malie kwa kundi lenyewe na vianda tupu kuna nani sasa?
Washakuwa viande sasa hivi.
Kuna timu gani kumzuia yule asiongoze kundi na?
Esperance de Tunis, Petro Atletico.
Sikasuluhu kwake kule kule na wewe nani?
Si wamewavizia wale.
Stedi kagoja, Stedi kachukua moja kule, haya kuchukua tatu na wana saba.
Wamewavizia wale.
Kazi kundi lile. Itakuwa ndo kundi liloganya ganya alama nyingi. Hasa mpaka mtu ana 6. Kuna timu ina ngapi na sina ngapi? Na hiyo ina ngapi? Yule Petro ana 4. Petro ana 4 na yule
Yule ana 2, ana 4.
huyu mwingine nikazitoa wapi?
4 si moja kampiga Simba.
Huyu tu si huyu jirani yetu sisi.
Yaani wenye 4 wote wamemfunga Simba. Alafu wamesuluhu.
Sasa huyu anagawa nini kwenye kundi?
Nani?
Huyu ambaye ana alama.
Nani Simba? Anagawa utamu.
Asali.
Alisema mwenyewe msemaji. Lakini akasema kwamba
Roman Folz ni mwalimu mzuri ambaye ana uwezo wa kuja kuwasaidia Simba kwa level ya timu yao pale ilipo, kwa sababu Chagamba Folz sio mtu wa kuzungumza. Na sasa hivi Simba manake ndio wanapiga kelele. Hakuna anachokijenga kwenye timu yao zaidi ya kupiga kelele. Kwa hiyo Roman Folz kwa sababu sio mtu wa kuongea, huenda hiyo anaweza akamfanya hata akacheka vituko hivyo vinavyoendelea Simba.
Au Roman Folz ana hasira na nyie?
Roman Folz anaweza akasaidia kwa sababu kwa vichekesho ambavyo mashabiki wa Simba na viongozi wao wanafanya sasa hivi, anaweza kuja kucheka Roman Folz. Tukashuhudia akicheka.
Vichekesho vipi?
Kama hivi Chagamba.
Viko wapi?
Hivi wanavyofanya mashabiki wa Simba na viongozi wao ni sio vichekesho hivi? Wewe unaona kuna utatuzi wa timu unatafutwa, kuna utatuzi wote unatafutwa tatizo lilopo.
Mimi simuona kama jana hivi watu wamesema kwamba wanaenda kumshtakia Mwenyezi Mungu.
Mimi nitawapa chumvi ya mawe atenia. Si wataka kujua wenyewe.
Wanataka kujua.
Unapanda juu unaenda kushika ya msimu. Sasa soma. Soma uone unavyokauka hiyo. Na asitumie maisha watu hapa. Mimi nitaleta watoto kutoka Pemba. Mkubwa na miaka 13.
Akina Isaka Meni.
Mimi naita yeye kina Isaka Meni kutoka Uloa Zanzibar. Naita watu ambao hawajawahi kufanya chochote kwenye kitanda.
Au wale ambao
wanajua kitabu na hawajawahi kufanya chochote.
Au tunawaletea wale vijana ambao jana Edi alikuwa anafanya sadaka kwa watoto yatima.
Wale unaletea wale ambao wale unaweza ukaapa kwamba hajawahi kuzini, ndio unaletea wale. Kwa sababu mtu akishatoka ndevu siwezi usiwape kwamba hajawahi kuzini, hiyo hatari. Tunaletea watoto sisi ambao tunaweza tukaapa kwamba hajawahi kufanya zinaa. Tuwaletee waje kukaanga pale.
Wewe uko tayari
kwa badili feki za kwenda kuchukua ganga hizi kina Dr. Manyaunyau anataka kusoma wao. Sisi tunaleta watu kutoka Pemba waje kukaanga hapa kama kule nataka kujiua wenyewe. Watakauka wote wale famasiara. Wote walikuwa kwenye meza ile jana, wote unaona jita influencer wale wote wale kina Dr. Mo kina Kisuki na wote wale wanaokota. Anajua anaokotesha anapata hela. Wajiulize kwanza wale wote wale wanataka kuokota. Watu wanatafuta followers Chagamba bana. Albadili atasoma wale wauni bana.
Ngoja, yani wanakaukaje wao?
Watakauka kweli sio masiala.
Kivipi?
Sio anaokota, hizo hawajui kama anaokota.
Kuokota?
Hizo senti anazookota unajua anaokoteshwa na nani?
Na nani?
Kwa Chagamba utasoma Albadili, kodi yako unalipa na mtu bana, umjue anatoa wapi. Wewe ongea habari nyingine Chagamba, hakuna cha Albadili pale. Wale wameshachanganyikiwa na lukaluka tu. Kwa sababu mipira uchezi, utaongelea Simba kwa kitu gani? Wanatafuta trending kama hivyo kucheza mechi, kutaka watu wa Yanga cheza mechi na nini, ndio na watu wa trendi. Kwa sababu wale kwa trendi. Sasa mimi sasa hivi hoja, sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki au unaona kwa influencer hata kwenye hizo timu zenyewe kuna kazi wanaofanya zaidi ya kuonekana kwenye kamera. Mimi nakwambia Chagamba.
Ngoja, yani sijakuelewa.
Mimi na watu Mimi nakwambia kuna mechi za Yanga zikicheza kwenye nchi hii.
Makalila sogea. Ndio.
Kuna sehemu godi Yanga akanyagi, Mfamau akanyagi, yule FK hivyo akanyagi, wanaenda watu wa kazi kwenda kufanya kazi. Mimi najua mashabiki wa Yanga ambao wanapenda Yanga kipindi hiko, toka Yanga izungumzwe watu wa kazi Chagamba. Wewe unazungumza mashabiki unawaona, wanaona fikiri wao ndio wanasaidia sana timu. Wale propaganda za kupiga kelele kwenye mitandao tu, lakini kuna mijitu ya kazi inafanya kazi kwa ajili ya hizi timu.
Yaani ukiachana na hao ambao
Usikii nazungumza. Sasa Mzaramo atafanya kazi kwenye Simba. Angekuwa na tumbo vile wewe famasiala Wapi?
Za muda huo. Pale Simba.
Wewe unazungumza nini bwana wewe? Yaani wakae wale friend of Simba anacheza mechi useme Mzaramo aitwe au Dr. Mo aitwe.
Wala haitwi.
Tandale anacheza mechi amte Godi Yanga. Wameende Mfamao, waenda kacheza mechi. Wewe Chagamba na masiala. Na akina Hussein Lojo anafanya kazi gani?
Sasa wao wameamua kufanya badili kwa sababu wanahisi kuna mtu anayehujumu timu.
Ndio nakwambia hakuna cha badili, watakufa wenyewe wafanye masiala. Kwa sababu wale ni mashabiki ugali. Wanatengeneza training, wasitengeneze training katika vitu vya hatari kama Albadili. Ndio maana nikawaambia kwa sababu ile piga kichwani nilivyokuwa nazungumza walikuwa hawajanielewa Chagamba. Na watu wengi walikuwa hawajanielewa.
Ndio.
Wakaanza kusema, "Oh, si piga kichwani." Nilikwambia hii piga kichwani kuna watu imewalenga Chagamba. Sasa hivi sikiliza viongozi wanachokizungumza, alafu rudi kwa mashabiki, alafu niambie wewe unahisi kuna kiungo gani cha mwili kimetikisika? Wacheka.
Kwamba ni kichwa.
Na utaelewa. Yaani wewe usichunguze sasa hivi tutakao uchunguze, sio nikwambie mimi. Kwa sababu hawa tayari ubongo ushacheza Chagamba.
Ubongo umecheza kivipi?
Nimepiga mara moja tu, ubongo umecheza. Na kuja kupiga tena kwenye ligi kuu. Na kuja kumaliza kabisa.
Kwisha.
Kabla hajajimaliza wenyewe kwenye Albadili, ikiwezekana TFF aipange mechi tuiwahi kabla AFCON. Hawa Yanga walikuwepo hapa taipiga. Washajaa hawa tunaweza tukaipiga hawa.
Hata Albadili.
Tuiwahi kabla Albadili, maana sio kaona kana amekufa kwa Albadili. Chapiga kichwani Chagamba, chapagasa hivi. Masiala.
Kwa unachomaanisha ni kwamba
ni sawa sana mtu anaamka yule unamkupuka kwenye usingizi, unakwenda kupiga ukuta baada ya mlango. Ndio hawa. Ndio mawenge yale. Hey, kumbe dirisha.
Lakini wewe jana simwasikiza.
Nimewasikiliza vizuri na nimeona ni watu ambao
ujumbe wao umeuelewa?
Ni watu waliochanganyikiwa, hawezi kuwa na ujumbe wanaoelewa. Bali
kila wanachokizungumza unahisi kwamba yani unahisi wamechanganyikiwa.
Nimewasikia lakini huwezi kuwaelewa kwa sababu anachokizungumza ni kitu ambacho unaona ni watu ambao akili zao zimeshatikisika Chagamba. Kwani ukizungumza ukweli ndio inakuwaje?
Kufa katika ukweli Chagamba.
Ukweli upi?
Ndio maana Mtume alihama Maka kaenda Madina kwa ajili ya ukweli. Hawezi kukubali watu kwenye muda mfupi kwa wanazungumza ukweli. Usitafute trending Chagamba. Hasa hivi tuanze kukuweka na yeye nyuma ya kamera sasa hivi. Unauliza maswali gani? Watu wanasikia anazungumza, unaona kabisa kama wao wanazungumza ni mashabiki, lakini ndani yake wana uchawa fulani. Au wewe ni kama kuna uchawa ndani ya wale.
Kuna malalamiko ya kile ambacho anakipitia.
Hakuna anachokipitia, yeye ndo anajenga. Hivi kama kweli unataka kutengeneza kitu chako kishaharibika, ndio utakuja kusema hadharani.
Uweze ukasema hadharani.
Amguse Ali Shabani kama waone. Famasala. Imekishakaangwa Zanzibar. Ai. Na hakika. Sitaki kuonesha message hapa. Wakisoma mimi nitapelekea chumvi ya mawe.
Kwa wakati wanasoma
Nishiriki na mimi kuwamaliza kabisa.
Ila wewe unaamini kwamba ikisomwa wanaanza wao.
Ndio wa kwanza kufa atakuwa Kisugu. Kama kweli albadili. Wasichukue Dr. Manyaunyau lakini akatudanganya. Wachukue vijana wale ambao hawajawahi kutumika kabisa. Yaani wachukue watoto wa kiume ambao hawajawahi kugusa chochote.
Alafu ndo watumia.
Waenda kaka, mimi nitatia kijamvi na nitavusha watoto kwani nauli shilingi ngapi? Nauli shilingi ngapi?
Wanajikanga.
35 tu.
Wanajikanga wenyewe.
Wenyewe wanajimaliza. Wasome waone. Famasi ala. Wewe wanasoma albadili, wanatangaza ng'ombe na mbuzi. Sina shangamia. Sisi ngamia sisi ana sisi Yanga kuchinja si jadi yetu.
Ngamia huyu.
Si kuchinja paka sisi kuchinja sio kwa ajili ya albadili shehe.
Mnapelekeana ngamia
Sisi tunachinja nakula tu supu mboga tu. Sasa wao wanataka kuchinja kwa ajili ya albadili, sisi sio kuku wazitangaza ng'ombe. Sisi tutachangamia, tutachangia ngamia.
Mna mpango wa kuwachangia ngamia.
Ngamia. Na mimi sasa Yanga Afrika na nitapeleka kwa uongozi. Ali Shabani Kamwe, tuanze mchango kwa kuchangia ngamia na sisi tushiriki kwa ua. Sasa hiyo ina shida gani? Na sisi tushiriki kuwaua.
Nataka mshiriki kwenye kuwaua.
Sasa hivi sasa nataka wasama. Sasa hivi anakwambiaje?
Si unamchangia mtani wako?
Kuna shabiki mmoja
Kafanya nini?
Masikio yamemsimama rafiki yake kama mashua anatembea, anasemaje? Anapokea taarifa na anayetoa. Wewe taarifa unazotoa Simba utapona.
Kwamba naye mwenyewe ni mhusika.
Wewe mwenyewe utapona. Kwa sababu wanaongea hivyo ndo anatupa taarifa.
Acha uongo bwana.
Wewe utaona kama anaigiza hapa.
Jasus.
Ngoja asome uone wa kwanza kukauka nani. Msiba wa kwanza utakuwa pale nini pale? Hapo nini hapo? Pale Clock Tower.
wapi? Clock Tower.
Msiba wa kwanza utakuwa maeneo ya Clock Tower pale. Ndio wa kwanza. Wa kwanza pale. Atapona wala stesheni tu. Mkazi wa Chamanzi yule. Yule ndio simuoni oni katika wale. Lakini wale wote wanasema wa pili kanisani kule. Watatu kwa yule mtoto wa nini hapo huyo Magongo anajiita Mzalamu Magongo tu. Famasi ala nini?
Kwa ushauri wako ni upi kwa wao?
Wasisome atakuja kufa.
Na kama anasoma ngamia
tutapeleka ngamia ili na sisi tushiriki kuwaua.
Na wale vijana.
Kwa sababu hata wote watakauka wote. Na wote atapona katika wale walioona pale jana akamwambia pona hata mmoja. Kama atapona nakwambia yule stesheni.
Peke yake.
One pack yule anakaa Chamanzi mjanja mjanja kidogo aingi kwenye mambo. Lakini wale wote wanakauka, wasome waweke pale.
Eti mwenye one pack.
Sasa zikaamua kufuga. Nawaambia mashabiki wa Simba, niko serious. Mimi kama Mr. Calling na washauri mashabiki wa Simba.
Mohamed Makawila,
Mr. Calling, piga kichwani bado anapumua.
Unawashauri.
Bado anapumua, nasema.
Bani pale bado anapumua.
Na nazungumza na viongozi wangu wa Afrika. Ali Shaban Kamwe bado anapumua. El Saidi bado anapumua. Nilikwambia El Saidi tuingilie dirisha dogo, mtoto mkataba wako wa muda gani?
Morris Abraham huyo.
Utasema tu Kagamba. Chungulia bado anapumua hawa. Hata nataka mpaka ligi kuu ikisha msimu huu wako hoi.
Kila mmoja
aje. Ligi ilivyokuwa ngumu na kama Chagamba. Kazi wanayo msimu huu.
Kuna hatari.
Tutaendelea kupiga kichwani mashabiki zangu, brother Eric kutoka mjini Uingereza tunaendelea kupiga kichwani. Lakini Siaka kutoka Oloa Zanzibar, damu yangu kabisa tunaendelea kupiga kichwani. Eddie Kilio tutaendelea kuwapiga kichwani.
Jana Eddie Kilio bwana alitoa sadaka kwa watoto yatima bwana. Tena nimeona wewe.
Kama ikiwa ni kwa ajili ya ikiwa ni kwa ajili ya maisha yake tunasema kongole, lakini kama kwa ajili ya Simba ametupa fedha.
ya
Yaani kwa ajili ya maisha yake ni kitu kizuri kwa sababu moja tunasema moja katika sadaka ambazo Mungu anazipokea moja kwa moja ni kusaidia watoto ambao hawana wazazi. Mimi mara nyingi napenda kuwaita watoto ambao hawakubahatika kuwa na wazazi katika maisha yao. Maanake hili neno yatima muda mwingine nalo kuna watu kwenye tafsiri fulani ambazo mimi nasema tu wale watoto ambao Mungu hakuwabariki kuwa na wazazi wao karibu kwenye makuzi yao.
wanaitumia gumu hivi
Unapowasaidia maana yake unakuwa umeisaidia jamii, kwa sababu wale watoto baadaye wanakuja kuwa watu mbalimbali. Kwa hiyo kadri wanapofanywa wema na jamii, na wao ndivyo watakavyokuja kurejesha Wema kwenye maisha yao. Tusitegemee kwamba mtoto ambao hujamfanyia wema baadaye aje kufanya mema kwako wewe au kwa jamii.
Kufanya mema
Kwa hiyo tunavyowaelewa watoto vizuri, maana yake wanakuja kutusaidia sisi ambao tunawalea, lakini pia na jamii, pamoja na jamii, kwa sababu leo wewe Chagamba upo, kesho upo, lakini kizazi chako tunaamini kwa uwezo wa Mungu kitakuwepo na kitaendelea kusaidia jamii na watu wengine ambao wataendelea kubakia wakati umeondoka.
kitabaki.
Kwa hiyo tumpongeze Siaka, ni jambo kubwa, na wakati mwingine Ahmed anaitwa Edi Kilio, tuhitaji wakati mwingine atushirikishe na sisi
Ahmed. Ahmed Kilio. Alitamani kutushirikisha sema akasema jambo lime.
asisite.
Alafu nikwambie kabla ya jana kwanza alipotea baada ile kupigwa na Azam.
Yeah.
Mazima.
Aisa alikuwa Pemba.
Mbaruku amemtafuta mno.
Alikuwa Pemba. Mimi nilikuwa alipanda ndege alienda Pemba.
Alikuwa Pemba kumbe. Mbona hajamwaga ndugu yake bana?
Akaenda kuonesha makaburi ya watu wa zamani wa dini wa Pemba. Sio kazi yako hiyo. Simba vipi? Alikimbia baba Siala ni. Akaenda kuonesha historia ile ya watu wa zamani waliozikwa pale Pemba. Kuna yale makaburi ya kihistoria. Nikamwambia ndugu yangu vipi tena sasa hivi umehamia huko? Unaonesha vilimanja sasa hivi au? Ndugu yangu acha kwa ndo soka.
Mbaruku kamtafuta sana.
Ndo soka. Mimi napenda utani wao na Baruku anaendelea kupiga kichwani na hii unaona inasambaa sasa hivi unavyoona tena ni kama moto wa nini wanasema moto wa nini moto wa msitu. Msitu kwa moto panawaka.
Mdogo mdogo palipo na mti pana watu.
Kwa hiyo piga kichwani inaendelea kusambaa na mimi napenda kadri ninavyoona washabiki wa Simba au viongozi wa Simba wanapata tabu. Unaona kina mama Shabaraka wanatoka kwenye ukumbi kama mvurugwa, akitoka viwanjani anakimbia mtu mzima kama yule. Kwa hiyo unaona kina Zubeda anakimbia maiki, unaona kina Mangungu wanapitia mlango wa wani wa chooni kutoka kwenye mkutano. Ndio maana tukazungumza piga kichwani Chagamba. Kwa hiyo tunapiga kichwani tu.
Hapa kila mmoja kachanganyikiwa.
Hatunakwenda
Miraji anatoka uwanjani lakini hajui kama
anasema sijui nimetoka wapi, unaona sasa. Kwa hiyo unaona namna hii ni watu kuchanganyikiwa. Kwa hiyo na sisi tunafurahi tu. Ukimhoji mzee Masatu hata anachokiongea kieleweki. Ni vituko vitupu. Kwa hiyo tunafurahi, tunaendelea na bado Chagamba hii piga kichwani itaendelea kuwatesa msimu huu. Kuna baadhi ya watu walibeza slogan hii, nikawaambia vitu vyote bora havitaki papara. Wakati utafika tu, lakini unaona sasa hivi Yanga Africans tunapiga kichwani mpaka Waarabu sasa hivi.
Vinahitaji muda.
Tushakaa sawa sasa hivi. Nikwambia alikuwa anatuchelewesha yule muhindi mwekundu ambaye anakwenda kuomba kazi upande wa pili.
Ambaye anaenda kucheza kwa Simba.
Kwa hiyo tupongeze mashabiki zangu, tutaendelea kupiga kichwani, lakini wadau wangu wa Simba sijaacha. Ni watu wangu ambao kuna baadhi yao napenda wawepo, lakini hawa wanasoma badala cha asome Chagamba.
Ndio.
Dunia haiwezi kufika mwisho kwa kuondoka hao 7 au 8. Wataondoka na maisha yataendelea. Yeah. Kwa hiyo
Makala tuko Ikulu kwanza. Salamu ziende Ikulu.
Yesu ya Mama Misrati, usingizi wangu Chagamba ndo mshauri wangu namba 1 ambaye ni lazima nimpe maua yake.
Ndio.
Ni mwanamke ambaye anaweka sawa saikolojia yangu Chagamba. Sasa hivi ukisema nani niko naye karibu nitasema Mama Misrati. Yani nikitaja mama yangu nilikuwa naye karibu kuliko Mama Misrati itakuwa ni unafiki, na mimi najua Chagamba mimi unafiki.
Ndio. Uwezi.
Ukiletea sasa hivi haraka haraka mic kupu ukaambiwa nampenda nani na nitasema Mama Misrati. Ndio niko naye karibu sasa mpaka nikumbuke kama kumbe nilizaliwa. Unaona sasa? Kwa hiyo ni mtu muhimu sana ambaye ni mdau wa Simba, lakini napata tabu.
Mama Misrat kumbe mnyama.
Napata tabu ya kumliwaza Chagamba majezi yako hajavaa na miezi mingapi. Kwa hiyo ni shida ambayo tukajichagulia mwenyewe, nafikiri ni wazazi wake na mimi ni wakwe zangu, siwezi kuwaingilia kwa nini alimfanya awe Simba.
Ni uchaguzi.
Kwa hiyo siwezi kuzungumzia upande huo nikaonekana mbona wewe mko tena hivi. Kwa hiyo ni wazazi wake na walikuwa hawana mawazo mazuri. Labda kipindi hiko nao walichanganyikiwa, maana ishakuwa
Kipindi hicho labda alikuwa anafanya vizuri.
washawahi kufanya vizuri mwaka gani bwana?
Ile mara 4 mfululizo.
Onga mwana, mara haina maendelezo bwana. Unapanda juu tu chini sasa hivi.
Mimi Mayanga kutoka Kijichi.
Naona sasa unateleza, sio Kijichi ndugu yangu, ni Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto alishahama.
Si mimi Yanga kutoka, lakini wadau wangu wa USA, Ahmed kutoka zake USA, lakini mchungaji Kapela Joshua ni mdau wangu mkubwa sana kutoka zake Marekani, lakini sie nikamsahau mwanangu Raja kutoka USA.
Ndio. Kapela Joshua. Ndio.
Ya, lakini brother Eric kutoka Uingereza anarudia tena mdau wangu mkubwa sana.
Ndio.
Kina Bajuni, DJ Sedu chini ya mkurugenzi Kadu ndani ya 5G, lakini bila kusahau 5G, Kisuma kutoka Mtoni, Kisuma kutoka Mbagala, Kisuma kutoka Magomeni. Yes, lakini Kisuma pia kutoka Mwembe Yanga. Mkurugenzi Kadu ni mtu muhimu sana Chagamba. Wewe kila siku unapoalikwa maana yake unajifanya uko busy. Kwa hiyo mimi acha niendelee kuumiza meno. Na leo umekuja kunihoji ni siku ya Jumamosi Chagamba. Mimi mkurugenzi Kadu nitakuja hapo. Namaliza kupiga interview baadaye nitashuka. Lakini mdau wangu mwingine mkubwa sana kutoka mitaa Kinondoni, Said Banuzi, fundi wa mpira bwana, ana historia kubwa na Yanga huko.
Hebu siku moja inabidi tuwasimulie watu.
Naenda kukaa naye chini nikazungumze naye kwa sababu alinielezea feeling yake baada ya kukosa penati. Ilikuwa Alexandria kama sikosei, ilikuwa Cairo Alexandria ile.
Kule Cairo. Ile ilikuwa Cairo bwana.
Ilikuwa Cairo.
Ndio.
Penalty aliyokosa pale Cairo.
Ilikuwa kwa mimi natamani nizungumze naye pia.
Kila ninavyozungumza naye kwenye simu namuona ana ishara kama kutaka kutoka machozi.
Bado hajasahau.
Sababu anaambia Mudi, hii ni sehemu ambayo career yangu ya football ilienda kuzama kwenye maji baada ya ile kitu. Sababu unajua Yanga Afrika ni kama nilivyokuambia Chagamba.
Ile ingepatikana ile.
Alitoka kupiga hat-trick dhidi ya Kagame Cup hapa.
Ilikuwa ikikubali.
Chagamba nakwambiaje, nisikilize Chagamba, ni katika moja ya vipaji vikubwa ambavyo vilipotezwa kwa sasa za mpira za Tanzania ni Saidi Bani pamoja na Saidi Banuzi Chagamba. Hiyo zungumza kokote. Uwezo wako wa kufunga Saidi Banuzi, speed, power, ndo hao tunaimba leo kina Fiston Mayele Chagamba. Ba mimi nakwambia Chagamba.
Yule kwa sababu utaki kwa Mtanzania.
Oya. Chagamba nakwambia siasa za mpira Tanzania Chagamba acha kabisa. Sasa angalia lile kosa Saidi Banuzi kalifanya dhidi ya National Ahly. Niambie tutaliwe na kosa dhidi ya Simba unasemaje?
Dhidi ya
Simba Sports Club unakosa tutaliwe unasemaje? Iangalie sasa iliyopigwa na viongozi wakati ule wa Yanga wasiofahamu mpira. Maana ile kama kiongozi kama Engineer Hersi wala kuna shida. Lakini viongozi wakati ule ndio viongozi watu tunasema sasa hivi bado hapo kwa wenzetu wenye mitazamo hiyo. Kwa nini tumefunga goli 5 Aishi Manula atakiwa tena kucheza mpira? Unaona mtazamo wao. Kwa hiyo hawa ni viongozi ambao mitazamo wao ni bado ile ile ya Kinyangindo. Basi Said Banuzi kapoteza kwa Nyangindo Chagamba.
Basi. Sio kipaji uwanjani.
Said Banuzi anamlalia kina anamlalia Pasquana, anaondoka na maana anamlalia anamweka Pasquana kwenda kupiga trick mechi dhidi ya Azam. Au umesahau Chagamba?
Nakumbuka mbona. Alafu leo hii
alifunga magoli kwa kutumia kichwa, alifunga goli kwa kutumia mguu wa kushoto na mguu wa kulia.
Mpaka kifua umesahau.
Kama sikosea na kwa top scorer Kagame msimu ule Said Banuzi.
Hat-trick za kutosha. Hivi tukazungumza
Ile mechi Chagamba, Jerry Muro anamaliza mchezo pale dhidi ya Simba Sports, wanacheza na Toto Afrika Mwanza. Waziri Junior anapiga kamba moja pale, mnyama anakufa pale. John Jerry Muro anafanya interview anasema nilikuwa na kazi maalum ndio maana sikupanda ndege na timu. Sasa naondoka Cairo kwenda kumalizana na National Ahly. Tunakwenda kule pale kisha kufa chuma moja Nadir Haroub Cannavaro dakika 86. Sikiliza habari hizo wewe, si hatukae kwenye radio sio kama tujui mpira Chagamba.
Yanga anakufa chuma moja ndani ya dakika 90.
Yanga anakwenda kufa chuma moja dakika 90 pale.
Wanasema wekeni kwenye kitunguu.
Tunakwenda kitunguu tunamaliza 5-5 zile. Penalti ya 6.
Moja. Ile moja moja ile.
Tunaweka kambana naweka penalti. Penalti ya 7 National Ahly anakosa tuta.
Alafu akiweka Saidi Banuzi watu wanafanya yeah.
Chagamba ile nenda kupiga kwenye msimu na redio, maana nilikuwa na redio ile. Kwa sababu ilitangulia huko kabla kwenye TV.
Redio kabla kwenye TV kwanza.
Nisema mtume. Yaani ile kitendo cha kukosa nikasema hapa tumetoka. Kwa sababu najua Chagamba siku zote kwenye football kinachopatikana uwanjani kinaleta saikolojia kwa wote waliokuwa kwenye benchi la kwenye benchi pale. Wote kwenye benchi. Yaani saikolojia ya wachezaji huwa inaharibika kwa tukio moja tu la uwanjani. Penalty hizi zilipigwa dhidi ya Chelsea kama ushasahau na Manchester United. John Terry anateleza na penalty. Unaona sasa alivyokosa zile penalty maana kwa United ushapata nguvu. Kwa sababu alianza kukosa United ujue. Kamaliza shughuli tena nakosa tuta. Basi kitakosa tena tu. Maana yake kwenye benchi la ufundi lote la Chelsea finali cha kuisha. Wanakuja tena wanaweka Chelsea wanakuja wanakosa tena, United anaweka tena, wanachukua ndoo. Kama sikosei Cristiano Ronaldo dakika 15 kasema kaka chini kaka Famasiara hiyo.
analia.
Sababu ile ndo ndoo ya kihistoria Manchester ya Cristiano Ronaldo wakati ule Ronaldo mchezaji wa mwisho ya Manchester ndo ya mwisho na mchezaji ndo mara ya mwisho mchezaji bora kutoka Uingereza kama sikosei.
ilikuwa mwisho bila
Alikuwa ni baadaye alirudi mwingine, yuko mwingine.
Hapana, hapana.
Huyu nani aja huyu nani? Huyu wa nini wa Manchester City.
Rodri.
Mchezaji bora, hamna mchezaji bora Yaani mimi namaanisha kutoka kwenye ligi ya Uingereza ile.
kutoka kwenye ligi unamaanisha?
Kuwa mchezaji bora maana wakati ule ilikuwa ni Ronaldo 2008 kama sikosei na 7 na 8. Kwa hiyo Said Banuzi kitendo cha kukosa ile penalty tu. Ile athari ilikuwa sio Said Banuzi peke yake, ilikuja kwenye benchi yote ya Yanga mpaka sisi huko ambao tulikuwa tunafanya dua, tukasahau tena tukaanza kuomba mizimu. Unaona balaa hilo. Ile sio mchezo Chagamba, ile mimi natamani nikae na Saidi siku hiyo. Kwa sababu kwanza ni mdau wangu mkubwa na nimshukuru sana, ni mtu ambaye ananiunga mkono. Kwa hiyo Mungu akipenda hata leo hiyo nafikiri tunaweza tukapata nafasi ya kuonana naye kama atakuwa na nafasi nizungumze naye mawili matatu. Kwa sababu moja ya vitu vizuri ukitaka kuwa mzungumzaji wa mpira, kutana na watu wa mpira yani watu waliocheza.
wenyewe,
Kuna habari za Simba na Yanga Chagamba, mimi wewe na wewe hatuwezi kuzijua.
Ndio.
Lakini mimi habari hizi ninazokuelezea huwa nazipata kwa watu wa mpira. Leo ukienda kumuuliza Mistambo atakuelezea habari hizi, kwa sababu nini kilichomfanya toke Yanga aende Simba, atakuelezea sarakasi. Ndio maana nakwambia Ile category ile ilikuwaje ile ya Kenya Nairobi kukumbatia mali.
Atakwambia ile goli la nani?
Kwa hiyo football ya Tanzania ukitaka kujua, mimi naamini ni yoyote, kwa sababu hata wachambuzi wakubwa duniani, wazungumzaji wakubwa wanaona wanakuwa ni wale ambao wameishi football.
Sasa kuna mtu anakuambia una mtu kwani kakosa pale?
Kuna mtu amewishi ameucheza.
Sasa kama John Terry John Terry haya anaongelea mpira, anaweza kuongea huo upuuzi.
Anajua pale Hapana.
Na kwamba kwa nini alikosa pale?
Mtokea.
Au saa hizi Samuel Eto'o aongelee mpira, anaweza Didier Drogba anaweza kusema kwa nini alikosa pale. Kwa hiyo Kwa hiyo unapokaa na watu wa mpira maana yake unapata kujua, unapata elimu ya practical anasema ya football kuliko kupata hizi elimu za darasani.
Hapana.
Si 442 hizi soka limeanza kuchezwa, hakuna mambo 442 Chagamba. Haya amekuja juzi tu kwenye soka ile ya sayansi nyingi. Lakini kwenye soka la mitishamba ile ambayo alikuwa hakuna. Mwafrika anaga mitishamba anaenda na vinaenda kupiga trick kombe la dunia hapa. Mimi nakwambia Chagamba, haya mambo kuja sasa hivi tu ni kujituma uwanjani na kuplay vizuri, sababu mpira vipaji unapotea sasa hivi duniani Chagamba, ndio imekuja sasa mifumo.
Kwenye formula sasa.
Mifumo. Hata wewe Chagamba unaweza ukafundishwa ukacheza, sababu una kipaji. Sasa hivi mpira unacheza hata kama una kipaji, wewe una juhudi tu na kujitunza. Mimi nakwambia Chagamba, lakini zamani mpira kama una talent, pengo lako linaonekana kwa sababu ikisha mechi wewe unacheza winga hajampiga mtu kidali hata afurahi, hakuna tobo, anafurahi nani?
Wanavuja tu hapo.
Anafurahi nani? Ndio maana kutoa Rubigisa. Kwa nyasi ndefu mtu anaenda kalambishwa kikoi kwa nyasi ndefu. Cha. Wewe mfuata Alimayai anamjua huyo mtu. Wewe usizungumze sasa na hawa sasa hivi kina Kiibu. Hiyo muulize Alimayai Tembele. Waulize kina Yaya, waulize kina Kilimare, kina Mecky Maxime ndio nakwambia habari hizo. Waulize bana Rubigisa Madata na mjini Manungu Tuliani hapo. Famasiala nini?
Alipiga mtu kidali kikamsajili.
Mimi nakwambia hapo Yanga tumeenda misimu minne hatujatoka na alama hapo. Hata hatujatoka hata na ushindi. Tuliani Morogoro hapo. Kila tukienda tunakufa. Sisi tumetoka ubingwa na mpaka ligi bado mechi moja ya mwisho sisi tunaongoza ligi na ubingwa tumekosa. Tumeenda kukaanga na Prisons Mbeya hapo Sokoine hapo. Famasiala tumekufa chuma 2-1 Mbeya hapo. Mnyama anaenda kuchukua ndoa kutoka nafasi ya tatu. Sasa vitu kama hivi sio 442. Wakati huo hamna 442 Chagamba, nakwambia. Sasa jitu kama Alimayai sasa hizi kadi nazungumza nakosoa mpira lielewe kwa sababu ile jitu ilikuwa dubana kubwa kwenye kiungo. Wewe unasema Shua Boy kiungo bamia kwa sababu mwangalia katika wakati wako wewe. Hujamuona Alimayai Tembele. Famasiala nini? Sio mchezo Chagamba, watu walikuwa wanapiga soka kwenye nchi hii.
Kwanza mlisikia hilo jina vizuri?
Ha? Huyu Mecky Maxime kwa sababu hajacheza Simba na Yanga tunakwambia huyu Mecky Maxime. Hey! Wewe leo unasema kina Jumanne Alfadhili, kuna Mecky Maxime brother.
Ambaye leo umemkuta ni coach.
Anapokuambia mpira unaongozwa na wajinga wajinga muelewe Mecky Maxime. Kwa hiyo yote kwa yote nishukuru wadau wangu. Tutaendelea kupeana habari kadri zinavyojili. Wao waendelee kusoma Albadili. Wakishamaliza kusoma Albadili turudi uwanjani.
Basi.
Inatosha sasa kwa leo.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.